Mashabiki kuelekea dabi ya Tanzania.
Umu pamoja na Omar Kombo, pasi na shaka hapo studio mambo yanaenda vizuri kabisa. Wakati huu, wakati tunaelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi kwa maana ya dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa Oktoba 19, Oktoba 19 pale Benjamin Mkapa Lupaso. Mchezo ambao Simba watakuwa wenyeji kwa mujibu wa ratiba na namna ambavyo mambo yamekaa. Lakini bado tumeendelea kupita mitaani kwa ajili ya kuchukua kile ambacho mashabiki wanazungumza, kile ambacho wadau wanazungumza kuelekea kwenye dabi, kwa maana joto la dabi muda wake ndo huu, watu wanataka kuwasha AC ili wapunguze yale makali ya joto. Bana, mambo vipi?
Aisee, poa, habari.
Salama. Kwa majina unaitwa nani bana?
Naitwa Alex Sanka.
Alex Sanka. Sasa unajua sasa hivi pasi na shaka unaelewa ambacho tunakiendelea ama tunakielekea. Tunazungumzia mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga. Wewe uko upande gani?
Mimi automatic ni mwananchi.
Yaani wewe automatic tu ni mwananchi.
Ni mwananchi.
Kwa hiyo inamaanisha hii timu bwana, umezaliwa ukakuta unaipenda tu.
Yani kila mtu anapozaliwa kitu cha kwanza lazima kwanza awe ni mwananchi. Huku kwingine ni anajitafutia mwenyewe matatizo yasiyokuwa ya lazima.
Ukiwa na maana gani?
Automatic kila binadamu anayezaliwa anayetoka katika tumbo la mama, huyo automatic ni mwananchi. Mwananchi lazima azaliwe, lazima atoke katika tumbo la mama. Kwa hiyo kila raia ni mwananchi na kila mwananchi ana haki ya kuwa Young Africans Sports Club.
Bana, tunaelekea tarehe 19 ya mwezi Oktoba. Habari ni nyingi sana kuhusu Kariakoo Derby. Wewe ni dabi gani ambayo inakujia kichwani kwa miaka ya hivi karibuni hata miaka ya nyuma? Nini ambacho kinakujia kichwani kuelekea kwenye dabi hii?
Kiukweli mchezo wa dabi huwa mara nyingi hautabiriki. Ni matokeo ambayo huwa wakati mwingine anakuja ni makatili sana, wakati mwingine ni ya kushtukiza, wakati mwingine yani hayana formula. Ndo maana huwa tunasema ni dabi kwamba mtu yoyote anaweza akapata matokeo kwa wakati wowote.
Mtu yoyote anaweza kupata matokeo kwa wakati wowote. Sasa wewe kwa upande wako uko na imani kiasi gani na kikosi chako?
Kiukweli jinsi muda unavyozidi kwenda tunaamini kwamba Kariakoo Derby, kwanza tuseme kwamba Kariakoo Derby ilipoteza mvuto miaka ya hivi karibuni, miaka miwili mitatu, kwa sababu mwananchi Young Africans Sports Club amekuwa akipata matokeo katika dabi zote hizo. Kwa hiyo sasa hii inapelekea kwamba dabi inaanza kupoteza mvuto. Sisi dabi hatujazoea kwamba timu fulani inaweza ikapata matokeo kwa mfululizo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunahisi kwamba labda huenda dabi ya tripu hii wa upande wa pili wanasema wamejitafuta, wamejipata. Sasa tunataka tuangalie walipojipatia ni wapi. Kwa hiyo dabi ya msimu huu huwa tunasema ni dabi ambayo huenda hakuna ambaye ataleta kisingizio kwamba kila mmoja amesajili, kila mmoja ana matumaini na kikosi chake, huenda tutapata ushindani mkubwa katika dabi hii.
Bana, ukiangalia bana wenzenu kwa maana watani zenu Simba Sports Club wamejipata vizuri sana hivi sasa. Wako juu yenu kwa maana hata kialama, lakini pia wamepata sare moja tu, hawajapoteza mchezo wowote. Hii haikupi hofu kwa namna ambavyo kina Jean Charles huwa wanacheza, namna ambavyo kina Debora Fernandes Mavambo wanacheza?
Kiukweli tukisema kwamba Simba imejipata bado, tuseme bado inajitafuta. Kwa nini nakwambia? Michezo kadhaa walioicheza wamekuja kupata sare. Kwa hiyo unakuta ni mchezo ambao kwa namna moja au nyingine nadhani kwamba tukiangalia katika zile top 4 amecheza na Coastal Union ambaye ni top 4 ya msimu uliopita. Kwa hiyo sasa ndo namna gani ya kujipima na kujiona kwamba mimi nipo katika level gani. Kwa hiyo yes, Azam automatic huwa ni timu ambayo huwa tunasema hatuibezi sana, lakini ni timu ambayo wakati mwingine haiwezi kukupa matokeo, wakati mwingine inakupa matokeo.
Amecheza na Azam akamfunga
Kwa hiyo ni timu ambayo inasuasua, lakini unapokutana na vigogo, let's say unakutana na Yanga ambaye ni kipimo sahihi kwake kwamba anajifunza kwa Yanga, au amekutana na Coastal Union ambaye at least analeta ushindani. Umeona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hii bado Simba hawezi kusema kwamba amejitafuta automatic, bado ana mapungufu yake, na tukimsikiliza kocha wao huyu, yes, kwamba anasema kwamba bado anaitafuta, bado Simba anaitaka hajaipata.
Fadlu Davids.
Sasa katika hii Simba ambaye bado anajitafuta ili ajipate vizuri, anaweza akakutana na dhahama kubwa sana, tofauti na ile dhahama ambayo tuliiona ya goli 5. Sasa hivi unaweza kukutana hata na goli 7, lakini automatic huwa tunapenda mpira mzuri, tunaamini kwamba Simba akienda akiwa amejipanga vizuri anaweza akaambulia chochote kitu, lakini kwa imani yangu kubwa nampa Dar es Salaam Young Africans, wananchi wana asilimia kubwa sana ya kushinda huo mchezo.
Kuna za kiupupupupu bwana Ibra Abdullah Bacca huenda asiwe sehemu ya kikosi kwenye mchezo huo.
Kwa Yanga hii kwamba hatuifikirii mchezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hii Yanga ina Bakari Nondo Mwamnyeto the captain. Kuna mtu anaitwa nani huyu?
Job, Dickson Job na wachezaji wengine mbalimbali ambao wanaweza wakakava nafasi. Tuna hata huyu bwana mdogo huyu alikuwa alisajiliwa huyu wa Azizi Andambwile ana uwezo wa kucheza katika nafasi hiyo.
Azizi Andambwile.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa Yanga hii sisi hata tukimuingiza hata Msheri kucheza na namba ya kati pale anaweza akaupiga. Yanga hii siyo Yanga ya kubeza, ni Yanga ambaye inaweza ikakupa matokeo wakati wowote na nafasi yoyote mtu anaweza akarikava na tukapata kile kilichokuwa kizuri.
Ya bana, hivyo ndivyo ambavyo mitaa inaamini, na huyu ni mmoja kati ya wadau wa mapenzi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na anachosema kwamba kwa namna yoyote ile wao watashinda, lakini lazima niambie idadi gani ya magoli ambayo watashinda. Mnashinda ngapi ngapi?
Mi naamini si chini ya magoli 4 tunayapata kwa mpinzani wetu. Hilo halina shaka kabisa. Yanga hii sisi tukifungwa goli, tukipata ushindi wa goli 1, huwa tunaumwa mioyo. Hatujazoea hayo mambo. Hii Yanga ni ya goli 6, 7, 8. Tukipungua sana at least mnara wa 4G. Kwa hiyo hata kwa Tanzania yetu tunaona 4G ndio imeshika kasi sana. At least tunapana pana, tukifika 5G huenda na sisi tukaendeleza dozi zaidi. Kwa hiyo kwa mtani wetu hatutaki kumfunga mengi sana, ila kwa uchache sana ana magoli 4.
Bana, sina la ziada, nisiongezee, nitaharibu. Huyo ni mmoja kati ya wadau ambao wamezungumza kuhusu mchezo wa dabi.
Tunakushukuru Musa Mtewele. Tumesikia pia kile ambacho shabiki wa wananchi Young Africans akizungumza kuelekea dabi ya Kariakoo Jumamosi, akiamini kwamba timu yake itaibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Simba Sports Club. Sisi tunasubiri saa na muda iweze kufika tu tushuhudie nani ambaye ataibuka kinara kwenye mchezo huo wa Kariakoo Derby.